Bana, wakati huu ambao Yanga wanawalaumu TFF na bodi ya ligi kwamba haiwatendei haki au inawaonea, wakumbuke kwamba TFF na bodi ya ligi ndio taasisi ambazo zimewabeba Yanga kwenye mambo mengi, yani zimewasaidia Yanga kwenye matukio mengi sana ambayo ni ngumu hata kuyataja moja moja kwa sababu yako mengi, hata tutayasahau. Lakini Yanga wametendewa fair kubwa na TFF na bodi ya ligi. Kama unakumbuka kuna kipindi Yanga walimsajili mchezaji anaitwa Tuisila Kisinda. Wakati wanamsajili Tuisila Kisinda, dirisha la usajili lilikuwa limeshafungwa na Yanga ilikuwa imezidisha wachezaji. Kwa hiyo ikabidi TFF iwafanyie fair ili Tuisila Kisinda aingizwe kwenye system ikiwa tayari dirisha la usajili limefungwa. Na TFF walijitahidi wakafanya hiyo fair, Tuisila Kisinda akaingizwa kwenye system na maisha mengine yakaendelea, akawa mchezaji wa Young Africans na wakaanza kumtumia kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu. Na ile ndio tulikuwa tunasema ubinadamu ulitumika. Huo ni msaada ambao Yanga waliupata kutoka TFF kwa kipindi hiki ambacho Yanga wamefanikiwa kubeba mataji mengi mfululizo mfululizo. Manake wakati wao wanasema kwamba TFF haiwatendei haki, wakumbuke kuna vitu kama hivyo ambavyo wao kwao vilikuwa ni faida walivipata kutoka Young Africans, walipata kutoka TFF. Manake TFF iliwabeba kwa namna moja ama nyingine kwa mchezaji Tuisila Kisinda kuingizwa kwenye system ikiwa tayari dirisha la usajili lilikuwa limefungwa, na wachambuzi tulilalamika sana, tuliongea sana kwamba kwa nini Yanga anafanyia fair na nini, kuna nini kati ya Yanga na TFF. Watu wote tuliona kama TFF wanaipendelea Yanga, na Yanga walifurahi kwa sababu Tuisila Kisinda aliingizwa kwenye system, na kwa wakati ule rais wa TFF alikuwa huyu huyu Wallace Karia. Viongozi wa bodi ya ligi walikuwa ni hawa hawa, kwa maana ya Steven Mguto alikuwa mwenyekiti, CEO Almas Kasongo walikuwa ni hao hao ambao ndio wako sasa hivi. Lakini walijitahidi kuwabeba Yanga na wakamfanya Tuisila Kisinda aweze kuingizwa kwenye system. Inakuwaje leo wanasema hawana imani na viongozi wakati waliwahi kuwafanyia fair nyingi? Lakini pia Yanga waliwahi kufanyiwa fair na TFF kwenye sakata la Bernard Morrison. Wakaambiwa Bernard Morrison ana haki kwenye huu mkataba, kwa hiyo msiende sehemu nyingine, kaeni chini na yeye mzungumze, mkubaliane nini mfanye ili aweze kubaki kuwa mchezaji wa Yanga. Mwisho wa siku wakakataa, wakaenda CAS. Walipofika CAS pia Bernard Morrison aliwashinda kwenye ile kesi. Unaona, Bernard Morrison aliwashinda, na walivyorudi TFF wakawaambia tu, nyie mlituliwaambia kwamba mkataba wenu una makosa. Kwa hiyo kama una mkataba una makosa, endeleeni kusubiria hapo hapo, mkae na mchezaji mmalizane, mjue mnafanyaje ili mambo yaweze kwenda sawa. Sawa kwenda huko mbele haiwezi kuwa sawa, na hivyo wameenda wamefungwa, wameshindwa kule kwenye mahakama ya usuluhishi mchezo duniani CAS na Bernard Morrison. Na of course kesi nyingi ambazo Yanga pia wamezifungua kwenye siku za hivi karibuni wameshindwa. Yaani tangu Engineer Hersi ameingia madarakani kuwa rais wa Young Africans, kesi nyingi ambazo wameziendesha hivi karibuni hawajaweza kushinda. Kesi nyingi wamepoteza kwa sababu ya namna ambavyo wanaendesha mambo yao. Na hata sasa hivi kusema TFF ina uonevu ni kuwakosea heshima TFF, kwa sababu TFF imewasaidia sana Yanga kwenye matukio mawili, issue ya kuingiza Tuisila Kisinda kwenye system na issue ya Bernard Morrison. Ni matukio mawili ambayo TFF na bodi ya ligi waliyafanya kwa kuiokoa Young Africans isijiingize kwenye matatizo ambayo yanaweza kwenda kuwagharimu, kitu ambacho walifanikiwa. Na sio hivyo tu, kuna favor nyingi ambazo Yanga wamewahi kuzipata. Mnasahau kama Ibrahim Bacca aliwahi kufunga bao la mkono. Mnasahau. Uongozi ukiwa huu huu, lakini mwisho wa siku ilienda ikaisha mwishoni mwa msimu mpaka msimu ukaisha. Sasa ukipitia kwenye barua ambazo Yanga inasadiki kwamba wameiandika wameituma kwenye mamlaka za serikali ili wasaidie kwenye issue ya TFF, kuna moja ya vitu ni kwamba Simba wanapendelewa kwenye baadhi ya matukio na waamuzi. Sasa hizi issue za kupendelewa ni mara nyingi zinatokea. Yanga wanasahau issue ya Faisal Salum pale Namungo na Namungo pale Ruangwa, anasema hajaguswa Faisal, wanapata penati. Wanasahau favor ambayo walipata kwa Kayoko kwenye mchezo wa dabi, mchezo ule wa duru la kwa la Ngao ya Jamii ambayo sio ngao ya jamii, mchezo wa dabi wa kwenye ligi. Wanasahau ilitokea penati, Simba itakapopata penati mwamuzi akapeta. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni ngao ya jamii ile. Wanasahau. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo Yanga wamewahi kunufaika ambayo wao wanalalamikia leo kwamba Simba ananufaika. Kwa hiyo tufike tu wakati tuziheshimu mamlaka. Yaani Yanga waheshimu tu TFF na bodi kwa sababu wamewafanyia favor nyingi ambazo leo hii ni aibu kusikia viongozi wa Yanga walalamika kwamba eti hawajatendewa fair na TFF na bodi ya ligi au wanaonewa kwa namna yoyote ile na TFF na bodi ya ligi, kwa sababu sio sawa, sio kweli.
TFF na bodi ya ligi zimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanazitetea klabu za Simba na Yanga, wanazitetea timu zote za ligi kuu, wanatekeleza matokeo yote ya kikanuni na walifanya kule ubora ambao unatakiwa. Kwa sasa TFF wanaonekana wabaya, lakini TFF imewabeba Yanga kwenye mambo mengi. Yaani TFF imewabeba Yanga kwenye vitu vingi mno, ni kwa sababu tu binadamu hawanaga huruma na hawanaga tabia ya kurudi nyuma na kusikiliza na kutoa shukrani. Lakini kama walikuwa na uwezo wa kurudi nyuma na kutoa shukrani, wangekuwa mashahidi wa haya ambayo tunayaongea. TFF imekuwa mstari wa mbele sana kuwabana Yanga, kuwanufaisha Young Africans. Nyie fuatilieni, najua mnajua mpira, mnaangalia. Kumbukeni baadhi ya matukio. Mimi nimewakumbusha tu hayo matukio machache ya namna ambavyo TFF imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba TFF wanapata, kuhakikisha kwamba Yanga anapata faida, lakini pia na timu zingine zinapata faida. Lakini Young Africans kuna matukio mengi ambayo kapata upendeleo ambao timu nyingine hazikuwahi kupata. Yaani Simba haikuwahi kusajili mchezaji, dirisha usajili kali imefungwa akaingiziwa mchezaji kwenye system. Lakini Yanga amewahi kufanya hivyo. Sasa unataka nini tena?